Ya leo nataka tumuone Mungu kama mtunzaji wako, Mungu kama mlishaji wako, Mungu kama mtoaji wa maisha yako. Nataka tuangalie haya asubuhi ya leo. Hebu fungua katika Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Tunasoma mistari mingi kidogo. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, tunasoma mstari wa kwanza mpaka 18, alafu tutakwenda kusoma Zaburi 147 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Jordan. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Kwa kuwa akaenda katika kijito cha Kerithi kinachokabili Jordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwamuru au nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka Sarepta. Alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami nimeokota kuni mbili, ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa Lile pipa halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyoamuru Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikwisha, sawasawa na neno alilonena Bwana kwa kinywa cha nabii Eliya. Zaburi 147, Zaburi 147 ule mstari wa 9 asema, humpa mnyama chakula chake, wala kunguru waliao. Asubuhi ya leo Mungu ametupa maneno haya ili kutupa matumaini, hasa katika siku ambazo kesho haieleweki. Mungu tunamtumikia ni Mungu ambaye ameshughulikia jana yako, ni Mungu ambaye anashughulika na leo yako, na ni Mungu ambaye atashughulika na kesho yake. Biblia mara nyingi huwa inatuambia Mungu hujishughulisha sana na mambo yetu. Wakati mwingine huwa hatuelewi, lakini Biblia inazungumza kwa ukamilifu kwa mtu wa Mungu, yule aliyemjua Mungu, yule aliyemwamini Mungu, yule anayempenda Mungu. Asubuhi ya leo nataka upate tumaini jipya. Mungu hujishughulisha sana na mambo yetu yote. Mungu hashughuliki na machache, hashughuliki na lile moja tu, hashughuliki na lile tu tu, anashughulika sana na mambo yetu. Ndiye Mungu tunayemwabudu, ndiye Mungu ambaye tumetoa maisha yetu kumtumikia na kumwishia. Nyakati huwa zinabadilika, majira huwa yanabadilika, vitu huwa haviwi vile vile siku zote, mazingira huwa yanabadilika, matukio huwa yanabadilika. Siku moja tu asubuhi mmeanza vizuri, lakini jioni mnashangaa imebadilika kwa uzuri au kwa ubaya. Mambo huwa yanabadilika. Ndivyo ilivyo katika wana wa Mungu wanatakiwa kujua. Kama ni hivyo basi, sisi kama watu wa Mungu tunasimama katika neno la Mungu kama anavyosema. Anasema hujishughulisha sana wakati ambapo kuna mawingu, wakati ambapo kuna mvua, wakati ambapo kuna jua, wakati ambapo kuna ukame, wakati ambapo mambo hayaonekani, lakini tunasimama kama watu wa Mungu katika neno lake kwamba Mungu hujishughulisha sana na mambo yetu. Anashughulika kwa mambo makubwa makubwa kabisa ambayo hatuwezi kudhani. Anashughulika mambo ya mwaka moja moja, pia anashughulika miaka ya miaka mingi, lakini pia anashughulika na umilele wetu. Haleluya. Anashughulika.
Walikuwa wametenda dhambi. Israeli walikuwa wanaabudu miungu. Israeli walikuwa wameondoa ibada katika maisha yao. Na wakati wote popote ambapo watu wataondoa ibada, hukumu huwa inafuata. Mahali ambapo wote wanaondoa ibada ya kweli katika maisha yao, wanatumikia vitu vingine ambavyo vimeumbwa, wanatumikia vyakula, wanatumikia maisha, wanatumikia mambo mengine yote, hasa watu ambao wameokoka, hukumu huwa inafuatia baada ya hapo. Sasa hawa watu wa Israeli walikuwa wamekosa sana, waliabudu miungu, wakaitumikia miungu, hawakuwa na muda wa ibada, hawakuwa na muda wa mambo ya kiroho, hawakuwa na muda wa Mungu wa Israeli aliyookoa na kuwakomboa. Sasa Mungu akapata hasira. Biblia inasema akamtumia Elia, akamwambia sasa kwa miaka 3.5 hakutakuwa na mvua itakayonyesha katika Israeli yote. Kwa miaka 3.5. Katika Agano la Kale, watu walipomwacha Mungu, Mungu aliachilia mambo ya tatu yaweze kutokea katika maisha ya watu. Jambo la kwanza, ulitokea upanga. Kama upanga kama haitoshi, ilikuwa inatokea tauni. Tauni ilipokuwa inakuja, ilikuwa inaangamiza wote, inaangamiza sehemu kubwa ya watu. Jambo la tatu ilikuwa njaa kubwa. Na ndio maana tunaposoma maombi ya Solomon au maombi ya Selemani wakati wanaweka wakfu hekalu, Selemani alimuomba Mungu akasema, ikiwa watu wako tumetenda dhambi. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme, Selemani anaomba, anamuomba Mungu anasema, ikiwa taifa lako wataomba, lakini watakapokuja wakakabili hekalu hii na kuomba na kuomba na kuomba, utawaokoa na tauni, utawaokoa na magonjwa, utawaokoa na upanga wa adui. Hivi vitu siku zote Israeli ilipomwasi Mungu viliwafuatilia. Sasa tumeona katika habari hii njaa ilikuwa imeingia. Haleluya. Kwa hiyo njaa ilipoingia, kulikuwa vitu vilikuwa havimei. Kwa hiyo mazao yalikuwa hayaoti kwa miaka 3.5. Tuna hali ya ukame huko nje. Sasa fikiria hali hiyo ikiendelea miaka 3.5 itakuweje? Hata visima vilivyochimbwa huwa vinapukutisha maji. Ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtunzaji, ni Mungu anayeangalia, ni Mungu anayeshughulika sana kukutunza wewe. Siku zote Mungu wetu anaitwa Mungu mtoaji. Israeli katika nyakati zote walimtambua Mungu kwamba yeye ndiye anayewapa vitu vyote katika maisha yao. Hata sisi Mungu wetu atakuwa mtunzaji, atakuwa mtoaji katika majira yote. Tunaposoma katika Mathayo 6 mstari wa 11, pana sala ya Bwana au Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Aliwaambia wanapoomba wakasema waombe hivi. Pale katika Injili ya Mathayo mstari wa 6 asema wanapoomba waombe hivi, waseme hivi. Ule mstari wa 6:11 Anasema utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo Yesu, hili ni jambo kubwa kwamba tuna haki ya kuomba kwamba Mungu wetu atupe riziki yetu ya kila siku. Kwa hiyo usione aibu, usione uoga, usione kama sio kwako. Lakini Mungu hapa anasema kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake wanapoamka kila siku, wanapoomba wamwambie Bwana, utupe leo riziki yetu. Ni haki ya mtu ambaye ameokoka, ni haki ya mwana wa Mungu kupokea riziki ya kila siku. Adui anapenda usiwe na riziki. Adui anapenda siku zote kutembea ukilia juu ya mkate. Adui siku zote anapenda unapokosa. Sijui kama kuna watu wanalala na njaa. Ni furaha ya adui apende kuona watu wanalala na njaa ili wawe na sababu ya kumchukia Mungu. Ndio maana Yesu akawafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo Yesu anapotufundisha, kumbe nimetambua riziki zote zinatoka katika mikono ya Mungu. Kwa hiyo yeye ambaye ni Yehova Jireh ana uwezo wa kutupa riziki yetu. Kwa hiyo ni haki ya mtoto aliyekombolewa, ni haki ya mtu ambaye ameokoka kumwambia Mungu unipe riziki. Atakuwa haombi maombi mabaya, kwa sababu Yesu ametufundisha kwamba tunapoomba kila siku tumwambie, Bwana utupe leo riziki yetu. Wengine wanasema utupe leo mkate wa kila siku. Haleluya. Hiyo ndiyo kusudi la Mungu katika maisha yetu. Hapa tunaona jinsi ambavyo Mungu ametupa ujasiri, ametupa mandate kwamba kila siku tuna haki ya kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu. Tumesoma katika Zaburi 147 mstari wa 9. Tumeona jinsi ambavyo anasema kwamba yeye anawapa wanyama hata kunguru chakula chao. Je, sisi juu ya mahitaji yetu ni Mungu ambaye anahusika. Ni Mungu ambaye anahusika sana. Sasa tumeona Elia katika kile kitabu cha Wafalme mlango wa 17. Akamwambia Elia, sasa itakuwa hakuna mvua, lakini kwa mtu wangu hutakosa chakula. Biblia inatuambia akamwamuru Elia, akamwambia kwamba nenda katika kile kijito kinachoitwa Kerithi, hapo ndipo utakapouona muujiza wako. Elia akaenda. Tumeambiwa hiki kijito kinaitwa Kerithi kinakabili Jordan. Anasema alipoenda pale kwenye kijito cha Kerithi, akawa palikuwa ni mahali pa kuburudika, palikuwa ni mahali pa furaha, palikuwa ni mahali ambapo roho yake ina nafsi yake ina furaha. Kijito. Nafikiri siku ya kwanza, sijui ilikuwa mchana au jioni, mimi nadhani alifika jioni au mchana mchana. Alipofika Kerithi, alipofika pale katika kijito cha Kerithi, alipokaa, kunguru akaleta nyama. Tuna pamoja? Kunguru akamletea nyama, akanywa maji, akalala, akamshukuru Mungu. Asubuhi alipoamka katika ibada ya kumwabudu Mungu wa Israeli, maana tumesoma pale mwanzo, anasema kwamba mimi ambaye nasimama mbele za uso wa Bwana, alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa ni mtu wa kumtukuza Mungu. Na hakika asubuhi alipomwabudu Mungu, alipoketi tena, kunguru akamletea, anamaanisha. Kwa hiyo Tatu kwa maombi aliweza kuhubiri Injili, alichapisha Biblia na vitabu kwa maombi. Watu walikuwa wanaguswa, makunguru wengine hawajaokoka, walikuwa wanaleta vyakula, walikuwa wanaleta nguo, walikuwa wanaleta fedha, watumishi walikuwa wanajitolea, lakini Mungu aliendelea kuwatunza. Yule mtu aliishi mpaka miaka karibu 90 akimtumikia Mungu, akithibitisha upendo wa Mungu, utunzaji wa Mungu, utoaji wa Mungu. Imani ya Waingereza wakati ule iliinuka kwamba Mungu wa George Muller ni Mungu wetu. Kwa hiyo wakawa wanamwamini, na vituo hivyo kwa mtindo ule ule vilifunguliwa ulimwengu mzima kwa sababu ya mtu huyu aliyesimamia maneno ya Mungu. Asubuhi ya leo naposema Mungu mtunzaji, naomba uyachukue maneno haya. Tumeona jinsi ambavyo kunguru walikuja kumlisha. Nataka nikwambie kuna watu watahusika na maisha yako. Mimi kwa muda mrefu watu waliobadilisha maisha yangu ni watu wengine sijawajua. Watu walionisaidia ni watu wengine siwajui. Kuna mama mmoja alisimama akanitetea, mimi simjui. Alinitetea walipokuwa wananikandamiza, jina langu wanapofunika mahali, yeye aliinua, mimi nilikuwa sijui. Haleluya. Alikuwa kunguru, alikuwa hajaokoka, akanipigania, akanipigania, akanipigania. Kuna vitu ambavyo unataka kuamini. Usiangalie kile ulicho nacho mkononi. Hebu shika mkono wako kwa pamoja. Hebu shika ngumi, shika kile ulicho nacho mkononi. Usiangalie kile ulicho, shika, ninaomba wote mshike basi, muinue juu mkono ili nione. Mara nyingi watu tunaangalia tulichoshika mkononi, na hicho kitu kilicho mkononi tunaking'ang'ania. Hicho kilicho mkononi kitakwisha. Haleluya. Hebu fungua mkono wako. Haleluya, fanya hivi. Angalia viliopo ambavyo Mungu anapenda kuleta, anapenda kuleta katika maisha yako kwa namna nyingi. Wakati mwingine umetegemea mshahara, na uhakika kwamba mshahara wa watu wengi haitoshi na haitaweza kutosha, lakini Mungu wa Mungu, Biblia inasema kwamba taishi kwa imani. Haleluya. Hebu vuka kiwango, mwambie Mungu ambaye uko mbali na mshahara, Mungu ambaye unafanya zaidi ya hapo, ndiye ninapenda kukutumikia, ndiye napenda kukuamini, ndiye napenda kusimama pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni Mungu mtunzaji, wewe ni Jehova Jireh. Haleluya. Jehova Jireh ni Mungu anayetoa, tena anatoa, tena anatoa. Haleluya. Ndio maana Jumapili Daudi anasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Akasema, nitakirudisha kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kijito kikakauka. Ningekuwa mimi ningekuwa nasema sasa tutakufa. Kama nilivyosema, Mungu anatumia chochote, na umruhusu Mungu atumie chochote. Njia nyingine uliyozoea kwamba ndio hiyo hiyo itakupa mahitaji yako, ndivyo unavyodhani. Hebu mwambie Mungu, naomba ugeuze akili yangu nione kwamba kuna njia elfu nyingi za kuweza kupigana kwa ajili yangu, kwa sababu mimi ni mtoto wako. Wewe unaijua njia moja ya kukusaidia. Mungu amesema anatumia makunguru. Mimi sikutegemea kwamba kule porini Mungu anamwambia kwamba nitakulisha, lakini anakuja kutumia makunguru. Lakini asishukuru Mungu kwa sababu kwa siku zote zile hakulala na njaa. Tuna pamoja, kwa sababu kunguru walileta chakula cha moto asubuhi na jioni na maji akanywa. Sasa inatokea nini wakati kijito kinakauka? Inatokea nini wakati maji hayapo? Inatokea nini wakati ukame unaendelea kuja kwako? Hapa tunaona, naomba tumwangalie Mungu nje ya vile tunavyoona, kwa sababu Mungu ndiye anatupa mahitaji yetu, na kwa sababu Mungu ndiye anatupa nguvu za kufanikiwa. Hebu mmoja afungue katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18.
Watumishi hamjapita. Ngoja soma.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Asema nini hapa? Anasema kwamba utamkumbuka nani? Utamkumbuka Bwana kwa sababu yeye ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri kutumia mikono yetu. Ukiwa mgonjwa huwezi kufanya kazi. Ukiwa huna umefungwa huwezi kufanya kazi. Lakini Mungu anakupa afya, Mungu anakupa akili, Mungu anakupa neema, Mungu anakupa uwezesho ili upate utajiri. Biblia inasema si kwa nguvu wala si kwa uweza, ila ni Mungu anahusika. Asema utamkumbuka Bwana kwa sababu ndiye anatumia mikono yako kukupa utajiri. Anakupea utajiri namna hiyo, huwa anafungua fursa. Unanielewa? Mungu anapotaka kufanikisha anakufungulia fursa. Hebu sema fursa. Anafungua fursa. Pale nyumbani mwaka huu nilipoona pana maji, nikaona ni fursa, nikalima bustani. Sivyo? Ni fursa. Una kiwanja kikubwa, nitakushangaa kama una kiwanja pale nyumbani na maji, alafu unalia tatizo la mboga. Nitakushangaa wewe nyumbani kwako una kaeneo kakubwa, huna sungura, huna similisi, huna kuku. Nitakushangaa sana. Hizo ni fursa. Tuna pamoja. Mungu anatupa fursa ili kuweza kututunza. Haleluya. Kama umebwana swala nyumbani kwako, fursa nyingine pale pale watu wako wengi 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 wengi, hawa watu wote asubuhi wanakunywa chai. Unaweza kupika mandazi ikawa fursa, unaweza kupika mikate, hiyo ni fursa. Ndio Mungu atakutunza. Sasa muujiza utakuwa Mungu atakupa wateja. Haleluya, atakupa wateja. Tuna pamoja. Mahali ambapo pana mkusanyiko wa watu wengi pana fursa, watu ni hela hela huko mfukoni. Tuna pamoja. Hizo ndio fursa ambayo Mungu atatumia kukusaidia na kukupigania. Asema nitakupa nguvu ya kukupa utajiri. Mwaka 2007 nilipata mtu mmoja aliniuzia kiwanja cha jirani pale nyumbani. Nyumba niliyokaa tulianzia maisha ilianza kuchoka. Na ni kweli nilikuwa naishi mle, lakini nilikuwa sifurahii. Ilikuwa na vumbi. Tulikuwa tunakohoa sana pale ndani. Sasa tatizo ilikuwa ni ule mjengo tuliojenga. Sasa nilipopata kiwanja pale, Muislamu mmoja akatuuzia, tukawa tumepata, lakini hakukuwa na namna ambavyo ninaweza kujenga. Lakini asubuhi nilikuwa nazunguka, ninasema nyumba itakaa hapa. Kwa hiyo nazunguka tena, nazunguka tena, kwamba nyumba itakaa hapa. Na mti huu, kama umefika nyumbani kwangu kuna mti wa asili uko pembeni. Nasema mti huu utakuwa ndio kivuli chetu hapa. Nilikuwa nazunguka tena na tena, nazunguka tena na tena, karibu mwaka mzima. Namna ya kuanza kujenga ulikuwa mjadala.
Sielewi nitajenga namna gani nyumba. Siku moja kunguru akapiga simu akasema, ninaomba ukanisaidie kazi kwa miezi mitatu tu. Mimi nikasema hii ndio fursa. Kwa hiyo nilipokuwa naondoka Iringa hapa, nikaondoka na mchoro nikachora tu pamoja. Lakini haikuishia miezi mitatu, nilikaa miezi 9. Tuna pamoja. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Huo ndio ulikuwa muujiza wa ile nyumba tunayokaa. Mungu alitupa ile nyumba. Ungeniambia ulifanyeje? Sijui kuna majibu hapo. Kwani wale waliochaguliwa kwenda kule walikuwa wangapi? Tulikuwa wangapi katika Tanzania? Lakini Mungu alifanya nini? Alinichagua mimi, tuna pamoja. Nikapata fursa. Nataka kusema kila mmoja nichukue neno hili uniamini ninalosema. Kama Mungu anaweza kufanya kwetu, anataka kufanya kwako. Biblia inasema kwamba Mungu hana upendeleo. Ndio Mungu ananiambia, kama kweli umekuwa mwaminifu wa Mungu, kitu kinachopungua kwako ni ule ufahamu jinsi Mungu anavyokuwazia. Na shetani huwa anapenda aondoe ufahamu wa Mungu juu yako. Shetani kwa sababu anakutesa kila siku, unalia kila siku, unafikiri Mungu ndivyo alivyo. Mengine sio mapenzi ya Mungu. Kulala kwingine na njaa si mapenzi ya Mungu. Mungu, mwambie Mungu, fungua ufahamu wangu, nianze kuziona fursa ambazo umepanga katika maisha yangu. Ni mpango wa Mungu ule ulishe watoto wako. Ni mpango wa Mungu akusomeshe watoto wako. Ni mpango wa Mungu ufanikiwe. Ni mpango wa Mungu. Katika mambo yote ambayo Yesu alileta ukombozi, ukombozi ambao Yesu alileta ni kwamba ufunguliwe kwenye vifungo vya dhambi, uishi maisha ya utakatifu. Jambo lingine ni kwamba ufunguliwe katika roho ya magonjwa na mateso ili uweke huru. Maana Yesu anasema kwamba ninawapa uzima, uzima tele. Tuko pamoja? Anatoa uzima tele. Uzima tele ni msamaha wa Mungu ambao unataka kutembea nao, kwamba mimi nimesamehewa, mimi nimeokoka, naishi katika maisha ya utakatifu. Ni jambo la kwanza ambalo Mungu anafanya. Jambo la pili ni kwamba Mungu si mpango wa Mungu uishi kwa magonjwa kila siku, siku ya kwanza mpaka miaka yote, si mpango wa Mungu. Huo ni mpango wa shetani. Mpango wa pili wa shetani ni kwamba ubane kila siku mpaka uamini kwamba sisi ni maskini, mimi ni mtu wa hovyo hovyo, mimi ni mtu mwanyengo, mimi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo mpaka unaikubali hiyo hali, mateso ya kuzidi, unaipokea hiyo hali kwamba ndio hali yako. Asubuhi ya leo nataka ukatae, mwambie kwamba Bwana akiwaweka huru, Biblia inasema kwamba mtakuwa huru kweli kweli. Hapa kwa pamoja, hebu mwangalie Mungu kwa jicho la tofauti. Mwangalie Mungu kwamba ninakuangalia kwa tofauti sasa. Wewe ndiye Mungu Mwokozi wangu unayenisamehe dhambi zangu. Wewe ndiye Mungu wangu ambaye unaniponya magonjwa yangu. Wewe ndiye Mungu ambaye utanipa mahitaji yangu ya kila siku. Wewe ndiye Mungu utakayefungua biashara zangu. Wewe ndiye Mungu utafungua nafasi, utanipa fursa niweze kufanikiwa. Haleluya. Kuna mchungaji wetu mmoja kule Ilula, kwa kweli alikosa watoto kusomesha, lakini Mungu amemsaidia fursa. Mtoto wake ana akili ya kutisha, tuna pamoja. Kwa hiyo shule ni rahisi, unanielewa? Anafaulu. Haleluya. Jinsi Mungu anavyotutunza ni namna ya ajabu. Naomba macho yako yageuke katika hali hii unayotembea nayo. Kama unalima nyanya, kama unalima bustani, kama unafanya biashara, naomba asubuhi ya leo useme kwamba Mungu unipe fursa katika kazi ambayo unanipa. Na kama unaona hiyo kazi haikufai, haiendi vizuri, mwambie Mungu naomba ugeuze. Haleluya, nipe fursa, nianze kuona fursa ili Mungu nisikuaibishe. Haleluya, naomba nisikuaibishe, naomba nisiaibike mimi mwenyewe, naomba nione neema yako ikinitembelea na fursa zangu zikitembea katika maisha yangu.
Anapenda utembee katika mafanikio. Huo ndio mpango wa Mungu. Mpango mwingine ni wa shetani. Mpango wa Mungu kama alivyosema katika sala ya Bwana, anasema tuombe, tumwambie Mungu utupe riziki yetu. Kijito cha Kerithi kikakauka. Ule mstari wa 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Kumbuka Mungu anamwambia tena, mstari wa 9, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukakae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane akulishe. Eliya haambiwi aende katika nyumba ya mfalme, maana kwa nyumba ya mfalme vyakula vipo bado. Haambiwi aende huko, haambiwi aende kwa mama mwenye nyumba na shamba kubwa. Hapana, anaagizwa aende kwa mtu ambaye ni dhaifu, ni mtu mwenye ambaye hajiwezi, mtu ambaye ameshindwa. Mungu anapenda kutumia vitu vilivyo nyonge, vitu vilivyo dhaifu ili kuweza kukusaidia na kuinua wewe. Tumeona kitu kingine dhaifu cha kwanza, tumeona ni ile kunguru. Lakini sasa tena katika hatua ya pili, Mungu anasema nitakutunza Eliya. Haleluya. Nitakupeleka katika yule mama. Tena huyu mama anaitwa anatoka Sidoni. Ni mama mpagani, ni mama anayeabudu miungu. Sidoni ni mahali ambapo walikuwa wanaabudu Tiro na Sidoni, ni mahali ambapo walikuwa wanaabudu miungu huko. Lakini Mungu anamwambia nenda kwa yule mama. Yule mama ambaye anaonekana ni dhaifu. Alipoenda pale akasema atakutunza. Akasema nimeamuru kutunzwa. Muujiza wako uko katika vitu vya kawaida tu. Haleluya. Sio katika vitu vingi vingi, vinaanzia vichache ili viweze kuwa vingi. Biblia inasema hapa, asema basi akaondoka akaenda hata alipofika langoni, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee naomba maji kidogo chomboni ninywe. Alipokuwa akienda kuleta maji, akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Mambo ya ajabu sana. Mungu anasema nimemwamuru. Kumbe Mungu anaposhughulika na mambo yako anaamuru. Ataamuru kunguru, ataamuru mwanamke mjane usiyodhania awe msaada wako wa kukupigania. Haleluya. Kwa hiyo basi, wakati ambapo nguvu zako zote zimeisha, wakati ambapo rasilimali zako zinaonekana kwisha, Mungu anafungua mlango mwingine akimtumia mjane. Anatumia vitu vinyonge na vidhaifu. Zinapokuwepo baraka za Mungu, vichache au kichache kinakuwa kingi. Unasikia? Zinapokuwepo baraka za Mungu, kichache kinaongezeka. Zinapokuwa hazipo baraka za Mungu, vyote vinateketea na kuharibika. Sema amen. Zinapokuwepo baraka za Mungu, nimesema kwamba Mungu anaongeza kwa namna ya ajabu mno. Haleluya. Kumbuka Yesu anatufundisha somo hili alipotaka kuwalisha maelfu, akauliza pana mkate? Akatokea kijana mdogo tu ambaye amepewa posho na mama yake na mikate miwili. Kilichofanya tofauti ni pale Yesu alipovunja mikate, alipovunja samaki, alipoinua macho yake akavibariki. Muujiza ukatokea. Biblia inasema wakala, vikata vikawa vinaongezeka, watu wakawa wanakula, na baadaye mwisho waliokota vile vilivyobaki vikapu 12. Sasa hapa Tunaona Mungu aweza kuongeza baraka za Mungu zinapokuwepo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuongeza na kuzidisha. Ni Mungu wa kuongeza na kuzidisha. Ule mstari wa 11 na 13 unasema hivi: alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu aishivyo, sina mkate ila konzi. Yaani konzi ni ule ukoko wa unga wa mwisho katika pipa pamoja, ndio umebakia, ambao unatosha watu wawili, tena hautoshi sana, wale alafu wafe. Tuna pamoja, ndio chakula chao cha mwisho, konzi. Tuna pamoja, chakula cha mwisho. Akamwambia kwamba ndicho kilichobaki. Anasema Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana, mstari wa 14, Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga wala chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Mstari wa 16, lile pipa la unga halikupungua wala ile chupa ya mafuta kwisha, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Eliya. Hapa tunaona unga wa mwisho, tunaona mafuta ya mwisho, na hapa anaambiwa, anasema lete kwanza mimi mtumishi wa Mungu nitumie, tanguliza kwanza kwa Mungu. Hapa nataka nizungumze kuhusu utoaji. Mara nyingi tumeona tunapenda kubarikiwa, tunapenda Mungu atubariki, tunapenda Mungu atende, na ni ahadi ya Mungu. Lakini hapa tunaambiwa kwamba aliamriwa kwanza yule mama kwamba lete kwanza nile mimi. Tuna pamoja. Mungu anataka aone hayo mambo unafanya. Utashangaa Mungu anapofanya mambo makubwa katika maisha yako. Huyu mama hakusema kwamba huyu mtu, alisema ale mwenyewe, lakini akamwambia na lete kwanza nile mimi. Mama akaenda jikoni, akatengeneza mkate, akaweka na mafuta, akampa Eliya, akala. Haleluya! Ndipo na yeye na mwanaye wakala. Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hapa tunaona jinsi ambavyo muujiza ulianza pale. Walipomaliza, kesho yule mama alipokuwa anaenda kwenye pipa, anaona unga umejaa. Anapoenda kwenye mafuta, anaona mafuta yamejaa. Anaenda kwenye mkate na siku ya pili na ya tatu, anaona mambo yamejaa. Lakini kwa sababu Mungu amehusika katika maisha yake. Haleluya! Mungu huyu wa zamani, Mungu huyu wa Eliya ni Mungu wako. Hebu sema Mungu wa Eliya. Haleluya! Mungu wa Eliya ni Mungu wako. Mungu wa Agano la Kale ni Mungu wako. Haleluya! Ni Mungu yule yule. Haleluya! Anatenda, ananiambia kwamba pipa la ngano, pipa la unga haikupungua, na mafuta ya chupa ya mafuta haikupungua, kwa sababu Mungu ambaye ni Yehova yeye anaendelea, anaendelea, anaendelea kukutunza. Haleluya! Mungu, usishangilie kwa muujiza uliopata mwaka jana. Muujiza wa Kerithi umeisha. Tuko pamoja. Mungu haridhiki na muujiza moja. Haleluya! Usije ukabaki hapo hapo. Yesu ni mpya kila siku. Haleluya! Fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi. Ndivyo unataka kumuona. Haleluya! Kila siku asubuhi mwambie, jana niliona mkono wako, niliona mkono wa Bwana. Usiishie hapo hapo, kesho tena kuna mkono wa Bwana zaidi. Haleluya! Ni kama chumba. Leo uliona chumba kizuri sana hapa, lakini kesho Mungu anapenda kufungia chumba kingine kizuri zaidi, na kesho kutwa Mungu anapenda kufungia chumba zaidi. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Haleluya!
Angeanza kulia Elia, asema sasa kijito kinakauka, sasa kijito kina, kumbe alikuwa anataka kumpa miredi nyingine. Haleluya! Anampandisha hatua aone utendaji wa Mungu. Haleluya! Ni kweli mama, ni kweli dada, ni kweli kaka, unapita mahali ni kama uko Kerith, mahali ambapo kumekauka, lakini Mungu anataka uende Sarepta. Haleluya! Sarepta ni mahali ambapo vitu havikauki, wema wa Mungu unaendelea siku kwa siku. Haleluya! Ndio Kerith, ndio Sarepta. Sarepta ni mahali ambapo ipo baraka. Sarepta ni nyumba ya chakula. Hebu sema ni nyumba ya chakula. Haleluya! Ni nyumba ambapo Mungu anagawa riziki, inaitwa Sarepta. Ni mahali ambapo Mungu anagawa riziki. Anapenda riziki isipungue katika nyumba yako. Haleluya! Mungu anataka kutoe hapo ulipo. Kumbuka nimezungumza ufahamu wako wa kumfahamu Mungu. Hebu lichukue neno la Mungu, muamini Mungu. Wakati mwingine umedhani watu watakusaidia. Wakati mwingine watu hawajakusaidia, wamekukatisha tamaa. Wakati mwingine watu uliotegemea kama kuwa msaada kwako wamekuwa sio msaada wako. Kwa hiyo umebaki kuwalaumu tu. Asubuhi ya leo nataka umwangalie Mungu, Mungu ambaye anaweza kupeleka Sarepta. Sarepta mahali ambapo ni nyumba ya chakula, mahali ambapo utauona mkono wa Bwana. Biblia inasema kwamba anasema lile pipa la unga na ile chupa ya mafuta haitapungua katika nyumba yako. Haleluya. Mungu anapenda kutenda tena na tena. Unaelewa? Anapenda umwamini Mungu ambaye anatenda tena. Nataka nikukumbushe tena, Mungu wangu ndio Mungu wako. Mungu wetu ni Mungu wetu wote. Hebu mwambie, nitakushika wewe. Mazingira yanakataa, lakini nitakuamini wewe. Ni Mungu, umesema unaweza kunipeleka Sarepta kwenye nyumba ya chakula. Sema kwamba nitakuamini, nitakutumaini. Haleluya. Tumeona Mungu ndiye anatupa nguvu. Mungu anatupa fursa. Mungu ndiye anafungua milango. Unashangaa unafanya kidogo tu, unaona mambo yanaenda, kwa sababu Mungu amehusika, anapenda kukubariki. Mtazame Mungu kwa namna pekee na ya tofauti asubuhi ya leo. Wakati unaona kama madirisha, milango imefungwa kabisa, ile funguo ya milango haipo, lakini kwamba kuna dirisha la kupitia. Tuko pamoja. Mlango ukifungwa, Mungu anakupitishia kwenye dirisha. Anataka aone uendelee kumsifu na kumwabudu Mungu. Tunapenda tuone shuhuda hapa ya jinsi Mungu anavyowapigania watu, anaondoa kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine, ili tuwe na sababu ya kumshukuru Mungu. Sisi sote tuseme kwamba hatuna maneno ya kumshukuru Mungu kwa ukarimu ambao ametutendea. Namalizia sasa katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 19. Wafilipi mlango wa Filipi mlango wa 4 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari kwa kumalizia. Anasema ule mstari wa 19, anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya wingi, kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Anawaambia ili kanisa la Makedonia walikuwa ni watu wa utoaji. Sasa malipo yao, anawaambia maneno haya. Anasema Mungu wangu atawajazeni kila mnachofanya nini? Mnachohitaji kwa kadiri ya wingi wa nini? Wa utajiri wake. Haleluya. Sasa yako nimesema hapa, unasikia? Hebu weka hapa, fanya hivi hapa. Shetani amefunga hapa usione utajiri wa Mungu. Wewe ukitaka kwenda kwa Mungu na kikombe, anasema kwa kadiri ya wingi wa utajiri wake, naleta kikombe, Mungu jaza, atajaza. Tuko pamoja. Utapata hicho kikombe, tuko pamoja. Ukienda na pipa, anasema kwa kadiri ya wingi wa utajiri wake. Mungu ni tajiri wa vitu vyote, na vitu vyote alivyo navyo anataka vitumike kabla hujafa, ili wewe utembee katika mafanikio.
Na nguvu za Mungu katika maisha yako. Huo ndio mpango wa Mungu katika maisha yako. Anasema na Mungu wangu atawajazeni na vitu vyote mnavyohitaji kwa kadri ya wingi wa utajiri wake. Una sababu ya kumwabudu Mungu asubuhi ya leo? Una neno la kumshukuru Mungu asubuhi ya leo? Hebu sahau mambo ambayo unapitia, sahau biashara zilizoharibika, sahau mazingira ambayo unapitia. Inawezekana hapo unashindwa hata kulipa kodi, unaona kama Mungu ni kama amekuacha. Kwa hiyo labda una malaumu, unajilaumu, unasema kwamba nilizaliwa kwa bahati mbaya. Nataka nikwambie sio bahati mbaya. Haleluya. Inawezekana unapita katika bonde la Kerithi, mahali ambapo kumekauka, lakini Mungu anataka kukuondoa hapo. Umwambie Mungu, wewe uliyesema katika Wafilipi, nataka kukiri maneno haya kwamba utatupa kwa kadri tunavyohitaji, kwa kadri ya wingi wa utajiri wake. Na mimi nasimama katika maneno haya, naomba ubadilishe biashara yangu, naomba ubadilishe mazingira yangu, naomba ubadilishe mazingira yote niliyo nayo. Nimekuwa aibu mahali hapa, nimekuwa kicheko mahali hapa, si mpango wa Mungu. Mimi nilioshwa na damu ya Yesu, nisimame aibu katikati ya mataifa. Nataka niuone mkono wako. Mungu ni mwaminifu, anaitwa Yehova Yire, Yehova Jireh, yule ambaye atakupa mahitaji yake kwa wakati. Haijalishi kama una kazi au una kazi, haijalishi kama una cheo au una cheo, Mungu wetu ni Mungu yule yule, atakupa kwa kadiri ya mahitaji yako. Ndiye Mungu tunayemtumikia. Haleluya, haleluya. Mwingine analalamika sana, hajapata gari inaitwa Benzi, analalamika kweli, Mungu naye anamsikia. Mwingine analalamika sema hata baskeli sina, yeye anapenda angekuwa na baskeli, baskeli hana. Mungu anaweza kukupa baskeli. Haleluya. Mwingine anasema hata pikipiki, tunategemeana jinsi ambavyo unamuona na muonekano wako. Mungu anasema atakupa kwa kadri ya wingi wa utajiri wake. Haleluya, haleluya. Hebu tusimame.